Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu, neema yake imetosha kwetu. Na kama tulivyosema, tuna somo ambalo tunakwenda nalo la damu ya Yesu, ushindi wangu ndani ya damu ya Yesu. Tangu tumeanza mpaka leo, sikumbuki hata ni Jumapili ya ngapi, ya tatu nafikiri. Ya tatu eh? Ehe. Na Bwana anaendelea kujifunua kwa namna tofauti. Kuna vitu mimi mwenyewe ananifundisha mpaka mimi pia nilikuwa sivijui, mpaka nikasema sikujua kama damu ya Yesu imeenda ndani kwa kina kiasi hicho. Hata nimefundisha, nikafundisha damu ya Yesu, nikafundisha, lakini nimeiona kwa tofauti. Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Naamini linaenda kunivusha na mimi kutoka kwenye hatua moja na kuniingiza kwenye hatua nyingine kupitia damu yake. Haleluya. Kwa hiyo wiki ile iliyopita tuliangalia tukaona namna gani ya kuingia katika utukufu. Tuliona jinsi ambavyo damu inaweza ikafanya kazi ikatuingiza kwenye utukufu wake na tukakaa karibu na Bwana. Na leo tutakwenda kuangalia kazi zinazofanywa na damu. Yaani kazi zinazofanyika na damu. Ziko nyingi, tutazianza kidogo kidogo. Hata zile siku hizi mbili kuna kama tano hivi tumezizungumza kwamba damu ni seal, yani ni muhuri hivyo. Damu ni ulinzi, damu ni agano. Tutaendelea tukiziangalia kazi zake, na leo tuna kama kazi kama 8 tutaziangalia kwa haraka haraka, alafu tutaona mwisho tunakamilishaje baada ya kuzifahamu hizi 8. Kazi zinazofanyika kwa damu, yani na damu ya Yesu. Kazi ambazo zinafanyika kwetu, yani kwa ujumla damu ya Yesu inafanya nini? Damu ya Yesu ilipomwagika ilifanya haya yafuatayo. Jambo la kwanza, iliondoa dhambi. Iliondoa dhambi. Damu ya Yesu ilifanya kazi ya kuondoa dhambi. Kwa hiyo, kwa nini damu ya Yesu ilimwagika? Damu ya Yesu ilimwagika kwa sababu kuna dhambi ilikuwa inatakiwa kuondolewa. Kwa hiyo ilimwagika ili iwe ondoleo la dhambi. Ili dhambi hiyo ikishaondolewa ndipo msamaha upatikane kwa mtu. Ndiposa msamaha uweze kupatikana kwa mtu, yani kwa mwanadamu huyo ama kwa mtu huyo. Msamaha hauji, msamaha haupatikani isipokuwa kwa damu. Hata sasa sisi tumeokoka. Wachana watu ambao hawajaokoka kwamba bado wanaisubiri wasiku wataamua ndio damu itawasafisha. Hata sisi umeteleza, umeghafilika, umeharibu. Ndio maana damu ya Yesu iko hai. Damu ya Yesu iko hai kwa sababu inaondoa unajisi ambao unatukabili ama unatukamata, unatushika, tunajikuta umepita mahali bila kujua, nguo yako imechafuka, vazi lako la wokovu imechafuka. Hilo vazi linasafishwa na nini? Ni damu ya Yesu. Kwa hiyo unakuta kwamba katika mwendo wangu wa maisha yangu ya wokovu, damu ya Yesu inafanya kazi kila iitwapo leo na kila dakika katika maisha yangu. Damu ya Yesu inafanya kazi kila iitwapo leo na kila dakika katika maisha yangu. Isipofanya kazi, kwa maana ikikoma kufanya kazi, uhai wa wokovu wangu unasimama. Uhai wa wokovu wangu unafanya nini? Unasimama. Kwa sababu damu ya Yesu ndiyo inayoendesha maisha yangu ya kiroho, kama jinsi ambavyo damu ya mwilini mwangu inavyoendesha maisha yangu ya mwilini.
Damu ya Yesu ndiyo inayoendesha maisha yangu ya kiroho, ya rohoni, hayo ya kiroho ya wokovu, kama jinsi ambavyo damu yangu ya mwilini inavyoendesha maisha yangu ya mwilini. Sasa damu ikileta shida, damu ikipungua mwilini, si mnaona inavyokuwa kwa mwanadamu? Sisi, damu ikiisha mwilini, inabidi lazima ukalazwe uongezwe damu. Tena watu watakimbizana, alafu tena mbaya zaidi, hutaongezwa damu kwa sababu umeongezwa damu, inatafutwa grupu yako. Damu zina group. Kuna group O, kuna sijui group A na kadhalika na kadhalika. Na hizo group za damu nimezisahau, nakumbuka tu hiyo group O na A. Lakini group O, watu wenye damu group O, damu yao ni nzito, yani sio nzito kwa maana ni nzito kwa kubeba, damu yao inastahamili, ina uwezo wa kustahimili. Damu, mtu mwenye group O anaweza akafanya ngono, yani ngono na mtu ambaye ana ukimwi na akaishi naye na asiupate ukimwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisemi watu waende wakafanya hivyo kwa sababu wana group O. Ninakuelezea habari za damu kwamba kuna aina na aina za damu. Sasa maisha yangu mimi ya mwilini hayawezi kwenda, maana yanaendeshwa na damu iliyoko ndani yangu. Damu ikikauka kama nilivyosema, ndio inabidi niongezee damu. Na katika maisha yangu ya kiroho hakuna mtu anayeweza kuishi katika wokovu kama damu ya Yesu haina uhai ndani yake. Hakuna mtu anaweza kuishi. Na hapa ndipo utakapoweza kuona sasa tunatafuta chanzo cha watu tuliookoka wengi kuwa katika hali ya kusinyaa, na wengi kuwa katika hali dhoofu, na wengi kuwa katika hali isiyo na uzima, yani uhai wa wokovu hauonekani. Lakini kinywa kinakiri wokovu. Kimsikia kwenye kinywa atasema wewe, ataongea habari za wokovu, atahubiri hivyo, lakini uhai hauko ndani yake. Sasa udhihirisho wa uhai wa damu ndani ya mtu ni nini sasa? Ni uhai wa matunda ya Roho Mtakatifu. Uhai wa tunda la Roho Mtakatifu ndani ya mtu ndio udhihirisho wa uhai wa damu ya Yesu ndani ya mtu. Udhihirisho wa tunda la Roho Mtakatifu ndani ya mtu ndio uthibitisho wa damu ya Yesu ndani ya mtu. Ili niweze kujua kwamba ndani yangu kuna uhai wa damu ya Yesu na niyatafute matunda ya Roho Mtakatifu kwangu. Uhitaji kwenda kwa nabii. Unahitaji kukaa chini na kutulia na kujitafakari na kujitafuta. Hata kabla hujaingia kwenye kuomba utajitambua ya kwamba hakuna uhai ama kuna uhai. Na kama hakuna uhai wa damu ndani yangu, ndiyo maana hakuna matunda ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Na kama hakuna matunda ya Roho Mtakatifu ndani yangu, ndiyo maana kuna matunda ya shetani ndani yangu. Kwa sababu damu ya Yesu ndio ina kazi ya kuondoa hayo matunda ya shetani ndani yangu ambayo ndiyo yanasababisha dhambi. Sasa inapofika mahali kwamba hakuna kitu chenye uwezo wa kuyaondoa hayo ambayo yako ndani yangu, ina maana mimi naishi katika maisha ya kiroho yaliyo hatarini. Kifo changu cha kiroho kiko karibu sana, kama jinsi ambavyo mtu anayeishi akiwa hana damu Katika mwili wake anaishi maisha ambayo ni hatarini, kwa sababu kifo kiko karibu yake. Kwa maana unakuta mtu akikimbizwa, pa, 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 weka damu, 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 haraka haraka, apimwe, haya haya, aikiwe damu, ili kwanza warejeshe uhai. Mtu ambaye hana uhai ndani yake, kuna vitu pia hata kama vinatafutwa kidaktari ndani ya mwili wa huyo mtu kama magonjwa haviwezi kupatikana. Juzi tulikuwa tuna mwanafunzi mwenzetu hapa ambaye mmoja ambaye dada yake alikuwa anafanyia operation. Alikuwa afanyia operation usiku saa 5, sio saa 7, sio saa 5 usiku. Appointment yake alikuwa amepangiwa. Wamempeleka, wameandaliwa kila kitu. Kufika anapimwa ndio afanyie operation, hana damu. Operation ilisimama. Wakasema hawezi kufanyiwa operation maana ataenda moja kwa moja huyu. Nini kilionekana? Hakuna uhai ndani yake. Kwa hiyo kitu ambacho kilifanyika kwanza, wakapostpone, wakasogeza mbele wakati wa kufanyia operation, awekewe damu kwanza. Damu yake ikishapatikana, uhai urejee, ndipo anaweza akafanyia operation. Kwa hiyo wakapostpone, wakamfanyia kesho yake baada ya kumwekea damu. Sasa hizi picha za ulimwengu wa damu na nyama na miili na nini ninazitoa ili kuweza, kwa sababu mimi nimeambiwa nifundishe kuhusu damu ya Yesu, ili kuweza kuona kwamba damu ya Yesu ina kazi gani ndani yetu. Kwa sasa tunaiona damu ya Yesu kwa sababu uhai wangu kwenye wokovu ni damu ya Yesu. Pasipo damu ya Yesu mimi ni mfu katika wokovu. Sasa tuna wafu wengi sana ambao tuko ndani ya wokovu kwa sababu damu ya Yesu haina uhai ndani yetu. Sasa kelele nyingi. Unajua nimesema kelele nyingi nikakumbuka alikuwa ananiambia hapo chini, waambie watoto wangu waondoe kelele nyingi. Sasa niliposema kelele nyingi nimeikumbuka, nikaa naitafuta, maana sikuandika kati ya yale ambayo niliandika. Waambie watoto wangu waondoe kelele nyingi, waichukue damu yangu ikae ndani yao. Sasa sikuelewa, ndio sasa napata picha kwa nini nilikuwa naambiwa hivyo pale ndani. Kwa sababu uhai uko ndani ya damu, na damu ya Yesu ikiweka uhai ndani yangu, dhambi haitakaa ndani, kwa sababu uhai wangu ni katika ulimwengu wa roho wa ufalme mwingine. Kwa hiyo chembe chochote ama chembe chembe cha kitu chochote cha upande wa shetani hakiwezi kubeba uhai ndani ya mahali ambapo damu ya Yesu imebeba uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu wanachofanya kwanza ni kuondoa ule uhai. Nitayumba kwenye wokovu, wataweka mambo yao ndani, vitu vyao ndani. Mimi nimepoteza uhai kwa huku. Kwa hiyo nitasema tu kelele nyingi, nimeokoka, nitafanya hivi, nitasema, nitapiga kelele. Sasa ndio mimi nasema kwamba kukua kiroho ni kupokea ufahamu. Biblia ilivyosema kwenye Mithali kwamba enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi ili muende njia ya ufahamu. Ninajifunza ya kwamba kukua kiroho ili niweze kutembea kwenye safari yangu na kufika mwisho wa hatima ya safari yangu ya wokovu, nahitaji kuwa na ufahamu juu ya hicho ambacho natakiwa kukijua. Lakini sasa hata kwa ile ambalo amesema hapa asubuhi, kelele ni dalili za kuonyesha kwamba ndani ya kanisa la Kristo kuna kelele nyingi, lakini kuna utupu ulioko kule ndani katikati ya zile kelele. Ndio maana kwa kelele hizo hakuna kinachoonekana. Yaani nikisema hakuna kinachoonekana kwa maana kwamba kwa sababu damu ya Yesu inapokuwa imebeba uhai ndani ya mtu ama ina uhai ndani ya mtu, kuna kitu kitaonekana. Si tumesema matunda la Roho Mtakatifu litaonekana. Sasa kelele nyingi nje ya matunda ya Roho Mtakatifu, hilo ni debe tupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kelele nyingi bila tunda la Roho Mtakatifu kuonekana ndani ya hilo debe linalopiga kelele, ina maana ni debe tupu. Na matunda ya Roho Mtakatifu yakijaa mule ndani, lile debe litakuwa limejaa. Akizungumza ama akipiga kelele, Sauti itakayosikika sio ile iliyokuwa inasikika wakati kuko kutupu. So ukichukua debe tupu ukipiga utasikia. Lakini chukua lililojaa mafuta ama limejaa kitu, sauti yake itakuwa haisikiki sana, kwa kelele nyingi nyepesi, kama vile imebeba wepesi fulani, sio wepesi wa, yani kama karatasi. Nikisema wepesi namaanisha wepesi wa karatasi, kuonyesha kwamba hakuna kitu. Sasa damu ya Yesu tumesema kwamba kazi yake moja ni ondoleo la dhambi, kwamba uhai wangu wa wokovu utathibitika kwa ondoleo la dhambi ambalo limeondolewa ama linaondolewa na unajisi. Ukinikaribia, kama nilivyosema, unapita mahali, mimi nguo yangu ndefu nimepita, kumbe hapa hata nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini kule nyuma kumegusa ikachafuka, nikapita. Hakuna kitu kinaweza kusafisha isipokuwa ni damu ya Yesu. Na kama damu ya Yesu iko na uhai kwangu, nitakapokuwa naenda hivi, ukipita kwenye maji kama hivyo sasa ninavyosema kawaida tu, maji ya mvua huyo unapita ukagusa, utasikia. Unasikia nini? Utasikia baridi ya maji, si ndio? Sasa wewe umeinua nguo hivi unajua uko salama, lakini uko unasikia. Maana ukisikia sasa si utageuka ndio utaona yale maji. Lakini kama utapita kwenye maji alafu wewe unaenda tu, wewe unaendelea na safari tu, si unaona kuna shida hapo? Tunajifunza katika uhalisia wa maisha yetu. Ndio maana tunaangalia na vitu vya kawaida ambavyo kama vitu vya kawaida naweza nikashtuka, mbona hata sasa hivi nikisimama hapa nikasikia baridi baridi kama maji, lazima haya maji yametoka, yani lazima nitatafuta haya maji yametoka, kwa sababu kwenye ufahamu wangu unaniambia kwamba mahali niliko hakuna maji. Sasa maji haya yametoka wapi? Kwa hiyo ili sasa nikiaona maji nitaanza kutafuta ni wapi nilipita kwenye maji. Mimi nakufundisha namna ya kuitafuta dhambi sasa. Umeona? Wapi nilipita mpaka haya maji yamenikamata? Mbona mimi mbona. Sasa unaangalia, utatrace, utasema nilipita pale, kumbe kuna maji yalikuwa yamemwagika, mimi sikujua. Kwa hiyo nikaya nini kitu nitakachofanya, si ndio nitashughulikia sasa nguo yangu. Hiyo ndo kazi damu ya Yesu inafanya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mtu huyu akishashughulikia vazi lake, si ameendelea sasa, anaendelea na safari. Lakini wewe mtu unasikia baridi, ushakufa ganzi, usikii baridi, usikii ile baridi, unyevu wa maji usikii. Ina maana umekufa ganzi. Na dalili za kwamba umekufa ganzi, yani dalili la kuonyesha kwamba damu ya Yesu haina uhai ndani ya mtu ni hiyo ganzi sasa. Kwa sababu mtu asipokuwa na damu pia si ganzi, tukienda kimwili unakuta mtu anaanza kushikwa na ganzi. Dalili za kwamba hakuna uhai wa damu ya Yesu ndani ya mtu, ina maana utaanza kusikwa na ganzi. Mahali ambapo pamechafuka, pameingia maji, pamekuwa na itilafu, hakuna sense yani taarifa itakuwa mawasiliano hayapo, kwa sababu hakuna uhai ndani. Na kama hakuna mawasiliano, nitapita tu, hata kama nimeshachafuka sana, mimi naenda mbele za watu wala sijui kama nimechafuka, mpaka mtu ndo watu wananiambia wewe mimi tena. Kama niliona sinema moja, sio sinema lakini ni clip, ni sinema whatever it is, lakini dada mmoja ameingia kwenye siku zake, alikuwa amekaa kwenye basi anaenda mjini, anaenda kukutana na mtu, kavaa nguo yake vizuri safi vizuri, akaingia kwenye siku zake, hana taarifa, huko ndani ya gari ameshuka zake, ka anatembea. Mama mmoja alikuwa anauza sijui vitu barabarani, akamwangalia, anamuita yule dada kaka, anataka kumfuata yule dada, alimfuata yule dada akampiga kibao, akamwambia unanifuatia nini? Mimi msafi. Na nguo ilionyesha alikuwa amevaa nguo nyeupe, lakini huku nyuma kote kumejaa damu. Na yule mama yule kaa pale ni mchafu mchafu, anauza makorokoro yake pale barabarani. Kwa hiyo yeye sasa anaona huyu mama anataka kunichafua bila kujua tayari yeye ni mchafu, lakini kwa sababu hakuna mawasiliano ndani yake, kwa hiyo taarifa haziendi. Kwa hiyo kila mmoja anayemwambia umechafuka haelewi. Hiyo ndio maisha ya wokovu, watu ambaye damu ya Yesu haina uhai ndani yako. Wewe tayari ulishaharibikiwa, lakini kila ukiambiwa uelewe hiyo lugha. Ganzi. Yule dada anaenda tu ka na viatu vyake virefu ka.
Kaka mmoja yuko tu amekula kobisi kwenye ukuta, amesimama tu. Akamwangalia yule dada akamwambia, "Hey, hey, hey," anampigia kelele. Anambia nini? Huna adabu wewe. Wewe huwezi kuona wasichana wanapita, alafu unaanza kuwapigia makelele. Huna kazi ya kufanya. Huna adabu. Ukijiangalia wewe ni size yangu, anamwambia halo. Yesu sasa ameona uchafu. Lakini huyu angalia anamtukana, nafikiri anamtongoza. Yule alimpiga kofi kwa sababu ni mchafu. Kwamba aone anataka kumchafua. Huyu anamwambia mimi sio size yako. Katafuta wasichana wakawapigia makelele barabarani. Yule kaka watu akarudi pale pale akaendelea kusimama, alikuwa amesimama hivi kiamba zake. Akakutana na mama mmoja. Mama kumwangalia tena, ye huyu yule mama alikuwa na kitenge chake, akachukua tena akamzungusha kibao tena. Akamwambia yule mama anasema akachukua kitenge akamrushia pa pa pa, na yule mama akasimama na kitenge chake pale. Hivyo ndivyo watu wanavyokuwa wakati damu ya Yesu haina uhai ndani ya mtu. Wewe unaendelea mbele, unafikiri unaenda, kumbe hakuna mahali unaenda. Watu wanakushangaa huku nyuma. Kameenda ameenda ameenda, kaka mwingine tena. Yule kaka akamsema, yule dada alipokuwa akaenda akamshika tu dada akamwambia, wewe sikiliza, angalia huko nyuma ya nguo yako. Sasa inahitaji mtu jasiri. Ndio dada kuangalia kule nyuma, sasa ndo anaanza kuhangaika. Ndio anaanza kukumbuka yule mama wa kwanza nilimchapa kibao, yule ndio pale anaanza kulia, kumbe walikuwa wanakusaidia. Unaona? Sasa uhai wa damu ya Yesu unaweka mawasiliano, taarifa inafika haraka. Kama damu ya Yesu haina uhai ndani ya mtu, taarifa inachelewa kumfikia mtu. Si kwa wewe mwenyewe na hata pia kupitia watu. Ndio maana nimetoa mfano. Nimetoa mfano kwanza mimi mwenyewe kusikia kwamba kuna unyevunyevu, alafu na mfano wa pili nimeutoa watu pia. Utakuta kuna mtu anasema na wewe ni kama vile hata uelewi, kama vile yule dada ambavyo alivyokuwa. So damu ya Yesu inatakiwa iwe hai ndani yetu kwa sababu ina kazi ya kuondoa dhambi. Kwamba inapokuwa hai ndani yangu ndiyo itakayotunza yale matunda ya Roho Mtakatifu, na matunda ya Roho Mtakatifu yakiwepo ndani yangu ndio unyevunyevu sasa katika wokovu wangu. Wokovu wangu unapata virutubisho kupitia yale matunda ya Roho Mtakatifu, ambaye yale matunda ya Roho Mtakatifu ndio tunayafahamu kama ilivyoandikwa katika Wagalatia. Pale wamesema ni machache tu wameandika. Wagalatia hiyo sura ya 5 anasema mstari wa 22, lakini tunda la Roho ni upendo. Utakuta mtu ana upendo. Ni furaha, utakuta mtu ana furaha. Yaani mtu huyu ana upendo kiasi ambacho hata wale wanaomfanya vibaya bado anawapenda tu. Hana nafasi ya kuwaweka ndani ya kibao cha moyo wake na kuhangaika. Hakuna ghadhabu ndani yake, hakuna mtafaruku ndani yake, hamna. Moyo wake umetulia. Kwa hiyo mtu hata akafanya nini akafanya nini, yeye ndo ana matatizo, mimi sina matatizo. Kwa nini kabebe matatizo yake niingize ndani kwangu? Damu ya Yesu kazi yake ndiyo hiyo. Alafu matunda haya yanaweka unyevunyevu katika maisha yangu ya wokovu, na maisha yangu ya wokovu yanaenda yakikua katika upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa mtu yeyote ambaye damu ya Yesu imekaa ndani yake na ina uhai, yuko juu ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Yuko juu ya nini? Ya sheria. Yuko juu ya sheria kwa sababu ndio kazi ambaye damu ya Yesu ilikuja kufanya. Na hao sasa, anasema mstari wa 24 kwamba na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake, tukiishi kwa Roho na kuenenda kwa Kwa Roho. So tunaiona kazi ya damu ya Yesu. Matunda ya Roho Mtakatifu yanakuwa na makao, maana yana chakula chake, na mimi katika wokovu wangu napata chakula changu. Unyevunyevu unatunza wa yale matunda ya Roho Mtakatifu, unatunza wokovu wangu ndani yangu. Anasema Waefeso 1:7 kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye basi tunao, katika yeye huyo kwa damu yake sasa tunao ukombozi wetu na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ondoleo la dhambi linanipa mimi kupokea msamaha na kuishi katika msamaha huo, kwa sababu ili mradi damu ya Yesu inaendelea kuwa hai ndani yangu, nitaendelea kuishi kwenye msamaha huo. Msamaha huo uta expire wakati damu ya Yesu imepoteza uhai wake ndani yangu. Ndio maana unakuta kwamba mtu akivuruga lazima arudi akatengeneze, kwa sababu msamaha wa kwanza umesha expire, kwa sababu damu ya Yesu imepoteza uhai ndani ya mtu huyu. Kwa hiyo ule msamaha ambao ninaopata, tutakuja kujifunza habari ya damu kwenye utakaso kule, lakini niseme hii katika hii, ule msamaha ninaoupata sasa baada ile ule uovu, sio dhambi ama ni unajisi, chochote kile ambacho ndo kimeondolewa, makosa yangu yameondolewa, ule msamaha nitakaoupata hauwi msamaha mkamilifu kama damu ya Yesu haitahusika kunisafisha, kwa sababu damu ya Yesu sasa ndio itasafisha kuondoa yale ili irudi ikae kwenye makao yake. Kwa hiyo ndio ilianza kutengeneza mazingira, matunda ya Roho Mtakatifu yatarejea tena, wokovu wangu utaanza kushamiri. Kwa hiyo sasa ukianza kuangalia, ukipiga picha sasa ya maisha ya mtu aliyeokoka yanavyokwenda, mara leo yuko sawa, mara sijui baada ya muda fulani ameenda hivyo. Hiyo lugha tunasema baada ya muda ameanguka. Hichi ndicho kinachotenda kazi ama hivi ndivyo inavyokuwa ndani ya mtu huyu, kwamba ile damu inakuwa imepoteza uhai, na damu ikipoteza uhai hakuna unyevunyevu unaozunguka wokovu wa huyu mtu, ambao ni yale matunda ya Roho Mtakatifu yananyauka. Yakinyauka hutaona tunda jema tena kwa mtu huyo, bali ataanza kuingia matunda maovu, kwa sababu uhai wa damu pia umeondoka. Mtu yule kwake itakuwa kwepesi kufanya, kusema, kuishi na hivyo kuwaza tofauti na kadhalika. Utaanza kumuona mtu kwa sura nyingine, na ili sasa amegundua, ama ndio hivyo, kama huyo mpaka anakutana na mtu wa nne ndio anamsimamisha na kumwambia wewe nenda katengeneze mambo yako, ndiposa anageuka kwenda kutengeneza. Yeye atalia pale mbele za Mungu, lakini akishalia mbele za Mungu na kuomba msamaha, kinachoinuliwa ni damu ya Yesu, ndio kinakuja kufuta, kuondoa yake. Sasa tutakuja kuiona inavyotenda kazi huko mbele kwa Agano la Kale na Agano Jipya. Mungu nafikiri atatusaidia neema nini leo leo. Inakuja inafuta. Sasa ikishafuta ndio damu ya Yesu inapata makao. Kisha pata makao, Roho Mtakatifu anaachilia matunda yake. Akishaachilia matunda yake, unyevunyevu unaanza kwenye wokovu. Unaanza kuona mtu mawazo yalikuwa mabaya mabaya yashaanza kubadilika. Unaona mtu anaanza nampenda Yesu sasa, anafanya hivi, anaanza kuomba. Unaona tu mtu anaanza kuwa na bidii katika aina fulani ya maisha ya wokovu, lakini katika huko ndani mwake, katika ulimwengu wa roho, system inayotenda kazi inakuwa imetendeka namna hiyo. Kwa hiyo akiharibu tena, uhai wa damu unaenda. Sasa hivi ndivyo ambavyo kanisa tunavyochezea damu ya Yesu bila kujua thamani yake. Tutaiona thamani yake hapo mbele, ambapo tutaona kwamba kwa nini tunaichezea damu ya Yesu, nayo ilifanya kazi moja kubwa nzito nzuri ambayo haikupasha tena. Ni sawasawa na mtu unapanda mbegu, mbegu ni wokovu, unapata mbolea, ule unyevunyevu na mvua unanyeshewa yale matunda ya Roho Mtakatifu, alafu wewe unaharibu. Ukishaharibu ile damu ya Yesu ambayo ndio niseme ndio mvua inakata yale mambolea yamewekwa pale, yanapoteza uhai wake kwenye ule mche.
Kwa wokovu, wokovu unakufa. Sasa maisha yetu na damu ya Yesu hayawezi kuachana. Hayawezi hata ukafanya nini. Hayawezi. Kwa hiyo sio kwamba ni wakati fulani ndio nitahitaji damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio maisha yangu. Kwamba mimi niweze kuishi katika wokovu, damu ya Yesu lazima iwe hai na mimi nihakikishe kwamba haiondoki, haipungui thamani yake, haipotezi uzima wake wala uhai wake ndani yangu. Mimi ndio ninayetakiwa kuhakikisha kwamba hayo yanafanyika ili basi wokovu wangu uwe salama. Kinyume na hapo, milango inakuwa wazi mingi. Na hapokuwa imekuwa wazi sasa ndio unakuta mara leo huyu hiki, mara kesho mtu huyo huyo, mara hiki, mara kesho, mara hiki. Hizo ni dalili kwa mtu anayefahamu, ni dalili, anajua kabisa kwamba hapa pana shida. Japo mtu huyo haoni shida, lakini unajua kabisa hapa pana shida, kuna kitu kimeshaondoka ndani ya huyu mtu ambacho kinatakiwa kirudishwe. Sasa na hivi ambavyo Bwana anasema na sisi, unajua anasema na sisi ili kila mmoja ajitafute, ajiangalie ili aweze kujiona kwamba aweze kuona kwamba okay, mimi damu ya Yesu iko nusu. Damu ya Yesu imebaki robo tatu. Damu ya Yesu kwangu imebaki robo ama haipo kabisa. Je, nifanyeje sasa ili iweze kurudi? Tutaona hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika haya ni kujitafuta. Kwa hiyo tunapata, tunaondolewa, tuna ukombozi na msamaha, ambaye pia utaandika Wakolosai 1:14, hiyo hatutaisoma, ambaye inazungumzia pia tuna msamaha na ukombozi kwa damu yake Yesu. Tuna msamaha wa dhambi na ukombozi kwa damu yake Yesu. Lengine la tatu, maana la pili ndio hiyo ambayo tumezungumzia Wakolosai, nikasema tutaisema kwa sababu inaoana kidogo, ni maelezo yake nishaeleza. Na ya tatu, damu ya Yesu inatupa kutubu. Bila uhai wa damu ya Yesu ndani ya mtu hakuna toba ya kweli. Leo tuna kizazi cha kanisa ambalo hakina toba ya kweli. Na wakati mwingine sio kwamba mtu huyu hajui, anajua ya kwamba mimi natubu uongo. Unakuta sio kwamba yeye anasema natubu uongo, ndani yake anakuwa amemaanisha natubu kweli, lakini haiwezekani akawa na toba ya kweli, kwa sababu damu ndio inayotuingiza kwenye toba ya kweli. Tukiruhusu ile damu ya Yesu. Sasa ninaposema kwamba mtu anakuwa hajui, ni kwa sababu ili niweze kupokea kufanya toba ya kweli, lazima damu ya Yesu ihusishwe. Naweza nikawa na maneno mengi ya kuombea msamaha, lakini kama sitairuhusu damu ya Yesu ikawa ndiyo kiini cha kunisimamia mimi katika toba hiyo, bado nitakuwa toba ile imepungua ama imepwaya. Kwa hiyo damu ya Yesu ndio hiyo inasema kwamba toba isiyo ya kweli, kwamba ni toba isiyo ya kweli, kwa sababu toba lazima ihusishe damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ndiyo itakayokuja kusafisha. Kwa maana yake lazima iitwe, lazima ije, lazima itapatikana, lazima iwepo. Nikimwombea mtu toba, hata kama naomba kwa ajili ya mtu, nisiporuhusu damu ya Yesu itasafishwa na nini sasa hiyo dhambi? Lazima damu ya Yesu ihusike. Amen. Matendo ya Mitume sura ile ya 3:19, andika. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Yesu Kristo mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote kufanywa vitu vyote upya zinazonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Tokea mwanzo wa ulimwengu, kwa maana Mungu, sorry, kwa maana, hebu mtu anisomee hapa. Hapa nilikuwa nimeweka gundi sana, naona kumbe ilibana sana. Kwa maana hapo mstari wa 22 Matendo. Kwa maana Mungu wa kweli alisema ya kwamba, hebu ndio hivyo nimesema. Ndio hivyo hivyo Mungu wa kweli, lakini nilisema sio nikasema neno tofauti. Kwa maana Musa kweli alisema. ESA. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Sasa tunaona kwamba toba inatupa sisi kurejea, inatupa kurejea kwa sababu damu ya Yesu inahusika kwa ajili ya kutusafisha, na ikisha tusafisha inaturejesha kukaa mahali ambapo tulikuwa tunatakiwa kukaa, kwa sababu damu ya Yesu inatakiwa ikae ndani yetu, na ninapokuwa niko nje ya eneo husika, damu ya Yesu haiwezi kuwa na mimi ama haiwezi kukaa na mimi. Kwa hiyo ninaporejeshwa, damu ya Yesu inakaa, narejeshwa kupitia toba ya kweli, nasafishwa kwa damu ya Yesu, na damu ya Yesu sasa inakuwa sehemu ya mimi ama ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4, Waebrania, sorry, namba 4, pasipo damu hakuna ondoleo. Pasipo damu hakuna ondoleo. Pasipo damu hakuna ondoleo. Hapo andika Waebrania sura ya 9 mstari wa 21. Waebrania sura ya 9 mstari wa 21. Anasema, nitaanza kuanzia mstari wa 19. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamriwa, kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Naona hata katika Agano la Kale kila kitu kilipewa nafasi ya kusafishwa ama kuwekwa kuwa safi kupitia damu ambayo ndio Mungu aliagiza, kama tunavyoona hapa. Mpaka hicho kitabu chenyewe kilichokuwa kinasomwa na Musa kilikuwa kinasafishwa, kinanyunyiziwa damu kabla ya kuanza kusema. Watu wananyunyiziwa damu, vyombo vya hekaluni vinanyunyiziwa damu, pale madhabahuni kila kitu kwa kinasafishwa kwa damu. Sasa wewe chukua, mimi nataka uchukue picha. Unajua damu baada ya muda si inanuka. Sasa unaona uhai. Sasa unajaribu kuangalia ni kitu kwa kinafanyika kila itwapo leo. Damu ndio inafanya hiyo kazi. Lakini hawa watu walifanya kwa sababu ndiyo ilikuwa ni kanuni na ilikuwa lazima wafanye hivyo. Wasingesema kwamba kwa sababu hii, kwa sababu kama walikuwa wakishanyunyiza hivyo wanaenda kuosha na maji, mimi sijui. Lakini ilikuwa wanafanya kama walivyoagizwa, kwamba utakaso wa kitu hicho, utakaso wa Biblia hii niweze kuisoma, lazima damu imwagikie hapo, lazima tuinyunyizie damu. Madhabahu hii iweze kutumika, lazima imwagiwe damu ndio iweze kufanya kazi. Kwa hiyo inakuwa imepokea utakaso. Sasa sisi tunatakasa kwa damu ya Yesu.
Unaona, ndio inaondoa sasa ule uchafu. Kama ni madhabahu imechafuka, kama ni mtu amechafuka, damu ya Yesu ndio inayoondoa. Kwa maana yake ni kwamba hakuna ondoleo pasipo damu. Ndio maana tumechukua huo mfano wa Agano la Kale kwamba hakuna kilichofanyika kwenye madhabahu ya Mungu, kwenye hema ya kukutania, kwenye jambo lolote lilokuwa linamhusu Mungu pasipo damu. Ilikuwa damu lazima ifanye kazi yake, ndipo inakuwa sasa pale mahali ama hicho kitu ama huyo mtu anakuwa ametakaswa. Kinyume na hapo ilikuwa sivyo. Ukiandika Waebrania sura ya 10 mstari wa 18, Waebrania sura ya 10 mstari wa 18 pia andika tu, itakusaidia. Basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Ondoleo la hayo likiwepo, hapana tena toleo kwa ajili ya dhambi. Hapa sasa tunazungumzia hii damu ya Yesu sasa, kwamba tumeona hawa Agano la Kale walikuwa wananyunyiza hivyo, ndio kazi ilikuwa kila siku, maana sadaka zilikuwa zinatolewa kila siku. Lakini sisi sasa tunayo damu moja tu ambaye iliyomwagika, ambayo ndio ya Yesu. Yaani hilo anasema ni version, toleo. Toleo la ngapi? Toleo la kwanza, toleo la pili, toleo la tatu. Hili ni toleo la mwisho. Kwa hiyo Yesu ni toleo la mwisho. Bwana anasema kwamba hakuna toleo lingine. Zilipita hizo version. Version ya kwanza Mungu mwenyewe damu akawatakasa kina Adamu na Hawa, akachinja yule nyama, akawatakasa kwa ile damu na akawavisha vazi la mnyama. Kwa hiyo mnyama akawa ndio mfuniko wa kina Adamu mbele za Mungu. Imeenda mpaka kwa kina Nuhu, mpaka wameenda kutoa sadaka baada ya gharika. Imeenda kwa Ibrahimu mpaka pale ameenda kumtoa sadaka. Wacha hizi sadaka zingine zingine. Hiyo mpaka ameenda kumtoa Isaka, mpaka ndio ikatolewa kondoo, ni damu ilimwagika kutakasa sasa, kutengeneza njia, kuondoa, kufuta agano la Ibrahimu la kule nyuma. Anaingia kwenye agano jipya na Bwana, ndio awe baba huyo wa hicho ambacho alichokisimamia mpaka leo. Lile lilikuwa ni agano la milele, kwa sababu ondoleo linatuingiza kwenye agano, na sasa sisi tumeingia kwenye agano la milele kwa sababu hakuna toleo lingine. Kwamba useme kwamba kama huyo alikuwa anatuambia mchungaji kwamba wakaambiwa apeleke kondoo, sasa hiyo ni toleo lingine lilikuwa linatakiwa kufanya kazi ambalo halipo. Tukija kwa habari ya Mungu hakuna. Mtumishi yoyote asikwambie mambo ya damu, damu tunao ni moja tu, ni damu ya Yesu. Asikwambie habari ya hiyo. Ndio maana tunasema kwamba hata vitu vingine ambavyo wanafanyia kazi ni dalili ya kuonyesha kwamba uhai wa damu ya Yesu haupo. Kwa hiyo ndio maana wanachukua hivyo vitu. Na hivyo vitu ambavyo wako navyo haviwezi kuwaweka wakawa salama, kwa sababu havina uwezo wa kuzuia roho chafu isiwaingie. Kwa hiyo damu ya Yesu peke yake ndio inayobeba uzima wa umilele, yani wa ufalme wa Mungu inapokuwa ndani ya mtu. Ndio maana unakuta kwamba watu wanaoishi kwa kufata hayo, leo amepewa sijui mafuta, kesho amepewa hivi. Hakuna uhai wa wokovu ndani yake, kwa sababu hakuna uhai wa damu ya Yesu ndani yake. Na kwa sababu hiyo mtu huyu ni nyumba ya mapepo, kwa sababu damu ya Yesu ikiwa na uhai ndani ya mtu imefunga milango. Hii ndio hali ya wokovu tunatakiwa kuwa nayo. Achana na mambo mengine, mtu asije akakudanganya. Milango inafungwa kwa sababu damu ya Yesu. Shetani hawezi kusimama mbele ya damu ya Yesu, hawezi. Hawezi. Kama alikuwa anaweza, kanisa lisingelazaliwa kwa damu ya Yesu. Kama shetani alikuwa hawezi kusimama kwa damu ya wanyama, kwa sababu tu Mungu alikuwa ameitakasa damu ya wanyama, itakuja kuwa damu yake Yesu. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya. Uhai wa damu ya Yesu unafunga milango yote ya adui shetani. Ndio ile ninayosema kwamba mtu huwezi kuishi kwenye wokovu kwa kujizuia. Unayeishi kwa kujizuia, hakuna uhai wa damu ndani yako. Uhai wa damu ndani yako, kama vile ambavyo damu ya mwilini inavyochemka mpaka inakuingiza kwenye mambo mabaya. Mtu anasema damu yangu inachemka, damu yangu inachemka, kwa hiyo lazima nifanye hivi, nifanye hivi. Hivyo hivyo ndivyo uhai wa damu ya Yesu inapochemka ndani ya mtu inamfanya afanye ya kwake.
Huwezi kukaa ndani ya wokovu ukashindwa kufanya ya kwake. Huwezi kukaa ndani ya wokovu nikisema kufanya ya kwake, yani kuishi katika kanuni zake, kuyafanya mapenzi yake ikawa ndiyo desturi na mila yako. Kwa sababu hiyo ndiyo mila na desturi ya mbingu. Na kama mila na desturi ya mbingu kwangu mimi siwezi kuifanya, nimepoteza uhai wa damu ambaye ndiyo kafara ya mitambiko hiyo. Nazungumza lugha ya duniani mimi sasa. Damu ya Yesu ndiyo kafara ya mitambiko hiyo. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba damu ile ilimwagika ili ifanyike kuwa kafara. Yaani kafara kwa maana kwamba uhai